Wangu naye ni Mungu wenu. Nitarudia sura ya 20 ya Yohana Mtakatifu mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Siku ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu tukimtazama Mungu kama Baba, tukimtazama Mungu kama Baba. Huu mstari niliousoma kutoka katika Injili ya Yohana ni maneno ya Yesu alipokuwa anaongea na Mariamu baada ya kufufuka kwake pale kaburini. Mariamu alipatwa na mshangao, akawa anamshangaa Yesu na akataka kumgusa, lakini Yesu akamwambia, usiniguse, sijapaa kwenda kwa Baba, Baba yangu ambaye ni Baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Upo upendo wa ajabu wa Mungu ambao ametufanya sisi tuitwe watoto wake. Hii inatupa ufahamu kwamba na kututhibitishia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu. Kuna imani nyingine, watu wengine wanaamini kwamba Mungu hana mwana, lakini sisi kama Wakristo tunaamini kwamba Mungu ana mwana na sisi ni wanaye, ni watoto wake wa kiume na watoto wake wa kike. Haleluya! Sisi ni familia ya Mungu. Mungu ni baba yetu. Katika Yohana wa kwanza sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza a, maneno ya Mungu yanasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Akina baba wanahusika kutengeneza hulka ya watoto wao. Wakina baba mlioko hapa mnahusika kutengeneza tabia za watoto wenu. Bwana asifiwe. Mungu amewapa wajibu mkubwa. Ukishaitwa baba, umepewa wajibu mkubwa sana. Unahusika kumfanya mtoto wako awe mtu anayejiamini au asiyejiamini, awe mtu mwenye uthubutu au awe mtu wa kubaki nyuma katika kila jambo. Kwa sababu anapokuja akikwambia, tazama baba, nimefanya hiki na hiki, unapaswa kumtia moyo, unapaswa kumuonyesha kwamba anaweza. Bwana asifiwe. Na sisi ndivyo tulivyo, na sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Kila mtu anataka kumuonyesha baba yake kwamba yeye anaweza. Watu wengi wamekuwa na mtazamo wa kumuona Mungu jinsi alivyo kutokana na wanavyowaona baba zao wa dunia waliowalea, waliowaleta duniani walivyo. Wengine wamemuona kwamba Mungu yuko mbali sana nao kwa sababu baba zao walikuwa mbali nao. Wengine wamemuona Mungu ni mkali sana kwa sababu baba zao walikuwa ni wakali. Bwana asifiwe. Wengine wamewaona baba zao ni watu ambao wanaweza wakashare nao kwa sababu walikuwa wanashare na baba zao wa dunia mambo yao ambao walikuwa wanapitia katika kukua kwao. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, mimi nilibahatika kuwa na baba mwema, baba mwenye upendo, Baba aliyetujali. Kwa hiyo nina mtazamo wa kumuona kwamba Mungu ni mwema. Namuona Mungu kwamba ni Mungu anayenijali. Namuona Mungu ni Mungu asiyeshindwa na jambo. Kwa sababu baba yangu huyu wa duniani, nilipokata tamaa, nyakati nyingine nilipoona kwamba jambo fulani haliwezekani, yeye alikuja na akalifanya likawezekana. Kwa hiyo nikawa na mtazamo chanya kuhusu uwezo wa Mungu, naamini kutokana na makuzi niliyokulia. Miaka ile tuliyosoma tulikuwa tunaenda JKT mwaka mmoja. Nikiwa kule JKT nikapitia changamoto fulani. Nilipoomba ruhusa nikanyimwa ruhusa. Nakumbuka na rafiki yangu tukashawishiana tukatoroka. Tukatembea kama kilomita 15 usiku mpaka tukafika barabarani na kupanda gari, nikaenda nyumbani, nikatatua lile tatizo langu, nikakaa kule mwezi mzima. Niliporudi sheria za kijeshi nikakamatwa, nikawekwa mahabusu, nikasomewa mashtaka, nikafungwa. Kuna mahabusu zao wanawafunga wale ambao wanaenda kwa mujibu wa sheria. Nilikaa kwenye ile mahabusu, nakumbuka kutumikia kifungo mwezi mmoja. Na tulipomaliza zile siku za kukaa jeshini, tukatakiwa tulipie zile siku tulizotoroka na zile ulizofungwa. Kwa hiyo nikajikuta na siku 60 za kulipia. Siruhusiwi kupewa cheti na kurudi nyumbani. Lakini kwa sababu ile sababu iliyonifanya nitoroke ilikuwa ni ya kweli na hawakunisikiliza, wakanifunga. Baba yangu hakukubali kwamba nilipie zile siku. Alipoambiwa kwamba nalipia siku 60, alifunga safari akaja kwenye ile kambi, akamtafuta mkuu wa kikosi, akaongea naye kama mzazi, kama baba. Nakumbuka nikaachiliwa na nikapewa cheti changu, nikaruhusiwa kwenda uraiani kama mtu ambaye nimemaliza mafunzo yangu ya kijeshi. Bwana asifiwe. Kuanzia siku zile mimi huniambii chochote na baba yangu. Naamini kwamba anaweza vitu visivyowezekana. Sijui wewe unamtazamaje Mungu, Mungu wa mbinguni kama baba. Bwana asifiwe. Sijui uko na uzoefu gani katika kukua kwako na jinsi ulivyomtazama baba yako hapa duniani. Ni Mungu aliruhusu uwe na mtazamo huo ulionao kumtazama baba yako, ili ujue kwamba baba yako wa mbinguni ni zaidi ya baba yako. Bwana asifiwe. Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu. Baba yetu wa mbinguni hana mapungufu. Pamoja na kwamba nimemsifia sana huyu baba yangu wa duniani, lakini ana mapungufu yake kadhaa ambayo sisi kama watoto tunayaona, na bado yale mapungufu hayamfanyi asiwe baba yetu. Bwana asifiwe. Na huyu baba yako wa duniani pamoja na mapungufu yake haimfanyi kwamba asiwe baba kwako. Hata kama hakuwepo wakati unakuwa, lakini bado ni baba aliyesababisha wewe ukawepo duniani kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa pamoja na mapungufu yao bado ni baba zetu wa duniani. Lakini Mungu wetu, baba yetu wa mbinguni, hana mapungufu. Ni baba mkamilifu. Bwana asifiwe. Ni baba mwema. Tunapomtazama, tunamtazama kama kiongozi mkuu wa ulimwengu wote, lakini ni kiongozi wa maisha yetu pia. Unaposoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 23, utakaposoma hapo utamuona Mungu kama kiongozi, utamuona kama baba kiongozi, kama vile walivyo baba zetu wa dunia walivyo viongozi, na yeye ni kiongozi. Lakini pia ni muumbaji. Kama vile nilivyokuambia kwamba wewe upo kwa sababu una baba wa dunia, lakini sisi sote tupo kwa sababu tunaye baba wa mbinguni aliyetuumba, aliyetufanya tuwepo duniani. Ni baba, ni Mungu wa wote wenye mwili, ni muumbaji mkuu.
Tunasoma katika Isaya 64, Isaya 64 mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasema, lakini sasa e Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Sisi sote ni kazi ya huyu muumbaji mkuu. Lakini pia katika Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka 16, maneno ya Mungu yanasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nami ninashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Unapoendelea kusoma, mzaburi anaeleza jinsi alivyoumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji, lakini pia ni baba mwema. Ni baba mwema asiye na mapungufu. Ni baba mwema anayejua mahitaji ya watoto wake. Ni baba mwema ambaye kuna vitu hata sisi hatujui kuhusu sisi wenyewe, lakini yeye anafanya nini? Anavijua. Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Unaposoma anasema, utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana asifiwe. Hizo zote ni kazi za nani? Za baba mwema. Anatupa riziki, anatusamehe, anatulinda. Kuna vitu vingine hata sisi hatujui kwamba tunavihitaji, lakini Mungu anajua kwamba tunavihitaji. Kuna mambo mengine unaishi nayo katika maisha yako, wala wewe hujui kama ni mapungufu ambayo unahitaji yaondolewe katika maisha yako, lakini Mungu anajua, na inapofika wakati wake mkamilifu anatenda. Bwana asifiwe. Nilisikia ushuhuda wa mama mmoja, alisema kwamba mtoto wake alikuwa ni msumbufu alipomwanzisha chekechea. Alikuwa akimpa daftari, akirudi anarudi na karatasi moja moja. Akimpa peni, penseli ya kuandikia, akirudi labda imekatika vipande vipande au hana. Yaani ile ilikuwa ni daily routine. Kila siku anarudi na mapungufu. Akawa ni mtoto ambaye hawezi kujifunza kama watoto wengine. Mwalimu akamwambia atatulia, labda atapata utulivu, lakini mwaka ulikwenda mpaka unakaribia kuisha, yule mtoto hana utulivu. Siku moja tu yule mama, kukawa kuna sadaka ya uinjilisti, akatoa ile sadaka kwa kujibana sana, kwa sababu hakuwa mtu mwenye kipato kikubwa. Mungu akauona moyo wake, baba mwema akauona moyo wa yule mama. Usiku alipokuwa amelala, akaota ndoto. Akaota kuna mtu anamsemesha kwamba kwa sababu umekuwa mwaminifu binti yangu katika kunitolea, kwa sababu umetenda kama binti mwema kwangu, na mimi nitakuhudumia yale yanayotesa maisha yako na watoto wako. Nitamuondoa yule alaye akili ya mwanayo asitulie darasani. Aliposhtuka kwenye ile ndoto akasema, hii ni ndoto gani? Kwamba mwanangu hana utulivu ni kwa sababu ya umri au kuna alaye? Kuanzia pale yule mtoto akawa na mabadiliko shuleni. Mwalimu alimuona ni umri na mama aliona ni utoto, lakini kumbe kulikuwa kuna mharibifu. Baba yako mwema anajua hata yale ambayo yanaharibu maisha yako. Anajua yale ambayo yanakutesa, na hata wewe mwenyewe wakati mwingine huyaoni kama ni mateso, na anao uwezo wa kuyaondoa katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna baba ambaye anahitaji kutambulishwa kwa watoto wake isipokuwa kuwe kuna mapungufu kwenye hiyo familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia, sisi hatukuhitaji kutambulishwa kwa baba yetu, ni kwa sababu kulikuwa na mapungufu. Nakumbuka siku moja watoto wangu walikuwa wadogo bado, yule wa pili alikuwa ni mdogo sana, na mara nyingi Fredi alikuwa anaenda huko kwenye kazi zao za ujenzi, anakaa huko huko. Kwa hiyo alirudi baada ya miezi kama miwili na miezi kadhaa na siku kadhaa, yule mtoto alikuwa amemsahau. Kwa hiyo akamnyoshea kidole akamwambia mgeni. Fredi akasema ameniitaje? Nikamwambia amekuita mgeni. Akasema maana yake nini? Nikamwambia amekusahau huyu. Sasa huyu mkubwa akawa na kazi kutwa nzima ya kumwambia mdogo wake, sio mgeni, ni baba. Huyu sio mgeni, ni baba. Lakini mababa wana maarifa mengi. Aliwachukua, akatoka nao, akazunguka nao, akawanunulia zawadi. Naona aliporudi lile jina la mgeni likafanya nini? Likafa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumekuwa watoto tusiomjua baba. Wakati mwingine tumekuwa watoto ambao hatufahamu ile nafasi ya baba, kwa sababu kuna vitu vimetokea katika maisha yetu. Na hata Yesu alitutambulisha kwa baba, akasema naenda kwa baba yangu ambaye ni nani? Ni baba yenu. Naenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Kwa sababu hata alipokuwa na wanafunzi wake, Filipo alimwambia utuonyeshe baba, kwa sababu Filipo hakuwa anamjua baba ni nani. Bwana asifiwe. Yamkini mimi na wewe kuna mahali ile nafasi ya baba hatujaipa hadhi yake. Kuna mahali hatujampa Mungu nafasi yake ya ubaba, atutazame kama watoto wake. Bwana asifiwe. Lakini leo anakuambia yeye ni baba yako, wewe ni mtoto wake wa kiume, wewe ni mtoto wake wa kike. Lakini ni kitu gani kilisababisha tusitambue hii nafasi ya ubaba? Ni dhambi. Dhambi ilimtenga mwanadamu na nani? Na Mungu. Dhambi ilimfanya mwanadamu akawa mbali na Mungu. Kwa hiyo tukapoteza ile nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Akasema, tazama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulipoondoka katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu akawa mbali na Mungu, mwanadamu akatengwa na Mungu. Lakini kwa upendo wake ule wa ajabu alimtoa mtoto wake wa pekee afanyike sadaka ili wewe uweze kurudishwa katika hii familia ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hata katika sala ya Bwana kama tulivyosoma kwenye Mathayo 6, walipomwambia tufundishe sisi kusali, hakuambia salini kwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Isaka. Aliwatambulisha kwa Baba. Yesu aliwatambulisha wanafunzi wake kwa nani? Kwa Baba. Akisema msalipo semeni Baba yetu aliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndiyo, tunafahamu kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili, lakini Mungu ni Baba kwa wale waliomwamini na kumpokea. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hivyo sharti la kufanyika mtoto wa Mungu ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Yamkini wewe umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini bado kuna nafasi Ile ya kumuona Mungu kama baba yako ambaye unaweza ukamwendea kama baba, ambaye ana nafasi ya kukutendea kama baba, hujaiachilia katika maisha. Mungu anachokitafuta kwako ni umjue yeye kama baba, umpe nafasi kama baba. Warumi 8:15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kuwa tu watoto basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa sisi tumepokea roho, roho iliyotutoa kule katika utumwa na kutufanya tufanyike watoto wa nani? Wa Mungu. Hiyo roho iko ndani yako, inamuona Mungu ni baba. Ni baba ambaye amekupa uhai, ni baba ambaye anajua mahitaji yako, ni baba ambaye anapaswa kukupa mahitaji yako. Kwenye eneo lile la mahitaji ndio tunasumbuka sana hapa duniani. Lakini kumbuka unaye baba anajua kile unachokihitaji hata kabla hujaja kumuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haina maana kwamba tusiombe, lakini unapomuomba huyu Mungu umwendee kwa ujasiri, kwa sababu kama hakukuzuilia mtoto wake wa pekee, alimtoa ili na wewe ufanyike mtoto wake. Je, si zaidi sana hata na mahitaji yako pia anaweza kuyahudumia? Bwana asifiwe. Ni kitu gani tena anaweza kukunyima kama hakukunyima uhai wa mtoto wake? Aliutoa, damu ya mtoto wake aliitoa ili wewe ufanyike wa thamani mbele zake. Naamini yale ambayo tunamuomba hajatupa ni kwa sababu anajua kwamba hicho hakitakuwa mkate kwetu, itakuwa jiwe. Huyo hatakuwa samaki kwetu, atakuwa nyoka. Hilo halitakuwa yai kwetu, litakuwa ni nini? Ni kitu kibaya, nge. Wakati mwingine tumekuwa tukimwomba Mungu na tunamwona yale tunayomuomba hajatupa. Anasema yeye ni baba mwema, anajua vilivyo vyema kwa ajili ya watoto wake. Bwana asifiwe. Kuna kitu labda kinakusumbua maishani, labda unakihitaji sana, labda umekiomba kila siku mbele za Mungu. Kweli anasema tuombe bila kukoma, lakini kuna vingine hajatupa kwa sababu anajua sio vyema kwetu. Lakini yeye ni baba mwema ambaye anajua kuwapa watoto wake vilivyo vyema. Bwana asifiwe. Warumi 8 mstari wa 32 ndio hilo andiko linalosema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Unapofahamu ukweli jinsi neema ya wokovu inavyotuingiza katika familia ya Mungu, kwamba kupitia mateso ya mwana wa Mungu sisi tumetoka utumwani na kuwa wana wa halali mbele za Mungu, basi unatakiwa utambue kwamba umeimarishwa na umewekwa katika nafasi ya baraka sana, kwamba usiombe chochote kutoka kwa Mungu bila kuamini kwamba yeye ni baba mwema na ana uwezo wa kukupatia. Paulo katika Efeso 3 mstari wa 14 anasema, kwa hiyo nampigia baba yangu magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalie kwa kadiri ya utajiri ya utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu na kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu, Imani mkiwa na shina la msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina, na kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kukamilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko yote tumuombayo au tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Nimesema pale mwanzoni kwamba kumjua kwamba anajua mahitaji yetu haituzuii sisi kuomba. Tunatakiwa tuendelee kumuomba. Lakini unakwenda sasa kumuomba ukiwa na ujasiri. Kwa maana hiyo, kama nilikuwa naomba nusu saa, nitaweza kudumu hata maombi ya lisaa lizima, kwa sababu ninajua ninapeleka mahitaji yangu mahali penye uhakika. Kama labda nilikuwa nafunga mara moja kwa wiki, labda naweza nikaongeza zikafika mara mbili, kwa sababu najua funga yangu ni ya maana. Ninamtafuta Mungu ambaye anaweza kufanya mambo na kujibu mambo kuliko hata yale tumuombayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine shetani anaachilia hofu kwenye mioyo yetu, anaachilia mashaka, anatuwekea vizuizi, lakini neno la Mungu liko wazi na neno la Mungu ni kweli, lakini tunatakiwa kuliamini na kulikiri. Anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo, kuliko yale tuyaombayo. Bwana asifiwe. Wakati mwingine levo yetu ni ya chini sana, lakini Mungu anasema njia zake ziko juu sana, tena hazichunguziki, zinapita akili zetu, zinapita fahamu zetu. Huyu Mungu tunayeongelea habari zake hapa ndio baba yako wewe, ndio baba yangu mimi. Huyu Mungu tunayeongelea habari zake hapa ndio yule Mungu anayejua mahitaji yako, anayejua mashaka yako, anayejua hofu yako na ana majibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ana majibu ya maombi yetu, ana majibu ya hofu zetu, ana majibu ya mashaka yetu. Tunachotakiwa ni kumwendea kwa ujasiri na imani. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hao baba zetu wa huku duniani tunawaamini mno, hata kwenye vitu ambavyo baadaye unapokuja kutafakari unaona hata babako hana ujuzi wowote, lakini kama mtoto wewe unafanya nini? Unamwamini baba. Unapokuja kuwa mtu mzima unatafakari, unaona hivi pale niliaminije namna ile, babangu kwani ni mwanajeshi. Nakumbuka wakati fulani vita ya Kagera, sisi tulikuwa mkoa mbali kabisa kule Tanga, lakini siku moja usiku tukasikia ving'ora wakati ule wa vita, na tulipotoka nje tukaona upande wa bandarini kule Tanga moto unawaka. Kwa hiyo kwa akili ya haraka haraka kila mtu alijua ni adui amefika pale tayari na vita imeshafika kwenye mkoa wetu. Mahandaki yalikuwa yamejaa maji, ulikuwa ni wakati wa mvua. Lakini wababa wengine waliwaambia familia zao waingie kwenye zile mahandaki ambayo yamejaa maji. Sisi baba yetu alisema kaeni hapa kwanza, mimi nikatazame nijue kuna kitu gani, alafu nitawaletea habari. Msiingie kwenye mahandaki yenye maji, kule ni hatari zaidi kuliko hata hii vita tunayo ikimbia. Alitoka kweli, baada ya muda akarudi akasema ni moto tu umeshika kwenye bandari na bandari inawaka moto. Wengine ambao baba zao hawakufuatilia ile habari waliingia kwenye mahandaki yenye maji. Lakini sisi baba ambaye alijali usalama wetu alisema mahandaki yenye maji pia ni hatari kwetu. Alikwenda kuangalia kuna jambo gani, na sote tulimsubiri nyumbani kwa matumaini, kama askari mkubwa sana ameenda huko kupambana hiyo vita kwa ajili yetu. Wakati nilipokuwa mkubwa sasa, nilipotafakari nikasema, yani tulimwamini baba mpaka kupitiliza, kwamba labda hata akiwa ameenda kule kama ni vita ingeweza kutukuta hapa akiwa hayupo, lakini tulimwamini na tulimsubiri. Wewe unashindwaje kumwamini baba yako wa mbinguni katika haya mahitaji ulionayo?
Unashindwaje kumsubiri katika yale ambayo yanakuwa kama kichomi katika moyo wako? Bwana asifiwe. Sote tunatakiwa tumwamini nani? Baba yetu. Sote tunatakiwa tumsubiri. Sote tunatakiwa tuwe na subira tunapokuwa na mahitaji mbele zake, kwa sababu tunamwamini kwamba ni Baba mwema na anajua kutupa yaliyo mema. Na hili ndilo neno la Bwana. Karibu sana mchungaji. Karibu.
Asante. Asante sana mhubiri wetu wa siku ya leo, Mwalimu Rose. Mungu akubariki sana, na kwa neno ambalo tumeweza kulisikia, tumtazame Mungu kama baba yetu. Tumtazame Mungu kama Mungu anayezidi hata baba yangu Kabonaki. Tumtazame Mungu ambaye ana mambo mengi anayoweza kuyafanya kwa ajili yetu, ambaye yeye mwenyewe kwa ajili yako na kwa ajili yangu uhai wake aliutoa pale msalabani ili sisi tupate kuitwa watoto wake, na sisi tuweze kukidhi yale ambayo Mungu anatuagiza kufanya. Na kama yeye ni baba yetu na Mungu wetu, si zaidi ya wale mababa tulio nao. Yeye ni baba anayetufikiria kwa mambo yaliyo makubwa. Yeye ni Mungu anayetufikiria kwa mambo ambayo sisi hatuwezi. Kama tulivyosikia mahubiri ambayo amesoma katika vifungu tofauti tofauti, na kile kitabu cha Waefeso ambapo anasema yeye Mungu anamfikiria. Mungu ana mambo anayoyafikiri zaidi kwa ajili yako. Ni Mungu yeye ambaye hata wakati mwingine hapimiki urefu wake, kina, chini. Mungu yeye halinganishwi na kitu chochote. Yeye ni baba wa yote katika vyote. Kwa hiyo anaweza kufanya jambo kwa ajili yako siku ya leo. Anaweza kukubadilisha maisha yako siku ya leo. Anaweza kubadilisha roho yako siku ya leo ikamwelekea Mungu zaidi. Inaweza kubadilisha akili yako ikamwelekea tena Mungu zaidi. Anaweza kufanya vitu ambavyo wewe ulikuwa unafikiri ni vigumu, ambavyo huviwezi, lakini yeye Baba anaweza, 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 anaweza kwa jina la Yesu. Naomba sasa tusimame. Inawezekana kuna mtu yeyote ambaye anasema mimi kwa siku ya leo kweli kuna namtazama kama baba.